Ni wiki ya kinabii, mtazamaji wa huduma ya Ukombozi TV, na tupo hapo ukumbini kukuhakikishia kwamba 100% maandalizi ya kuelekea ibada ya kesho siku ya Alhamisi, ambako ni siku ya pili ya ibada ya kinabii ambayo tuliona ilianza siku ya jana Jumanne, na tuliona jinsi ambavyo jicho la Mungu lilikuwa likitazama na kufunua yale yaliyojificha katika maisha ya watu. Natamani nikuambie mtu wa Mungu kwamba kesho Alhamisi ni zamu yako. Usikose kesho Alhamisi kufika hapa ukumbini mapema sana kuanzia saa 4. Hakika Mungu atakuja kusema na wewe kupitia kinywa cha nabii wake. Tunajua kwamba ni wiki ya kinabii na ni siku tatu za kinabii ambazo zinatupeleka katika kongamano kubwa la Singisi, mtu wa Mungu. Kwa hiyo jiandae mapema, njoo na ndugu yako, njoo na rafiki yako, njoo na mtu yoyote ambaye unatamani kwamba wiki hii aje kuonekaniwa, wiki hii unabii ukaanguke kwake, wiki hii mtumishi wa Mungu akamuonekanie na akamfungue kama wengi walivyofunguliwa siku ya jana Jumanne. Pengine jana hukuonekaniwa, lakini kesho na Jumamosi pia ni siku, na naamini kwamba hakika katika siku zote hizi jicho la Mungu lazima likakutazame. Jicho la Mungu li wazi kuhakikisha kwamba yanafunua yale yote yaliyojificha, yale yote yaliyofichwa na ibilisi kwenye maisha yako.
Ikiwa ni wiki ya kinabii, jicho la Mungu li wazi kuyafunua yale yote yaliyokuwa teso kwenye maisha yako kupitia nabii wake Prophet Rabi Lekio.
Maisha yako na ya watoto wako yamefungiwa Tarime. Unapajua Tarime?
Ndio.
Ni kwa nani?
Kwa baba watoto wangu nilikuwa.
Haya, njoo. Unaitwa nani?
Naitwa John.
Unaitwa?
John.
John, simama na Mungu.
Amen.
Unanielewa? Hao watu wamekuunganisha na roho ya ulevi.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Wamekuunganisha na roho ya nini?
Ulevi.
Naona umebeba wazungu. Una drive watu wa nje.
Amen.
Unanielewa? Lakini ni kama mtu anakunyang'anya gari, unamuona mtu anakunyang'anya gari.
Amen.
Unanielewa? Anakunyang'anya nini?
Yeah.
Anakunyang'anya gari unaloendesha. Saa hizi tunavyoongea amekuvaa wewe.
Amen.
Unanielewa? Saa hizi na walijua kabisa kwamba unakuja hapa.
Amen.
Na ndio maana ulikuwa ni ugomvi mzito.
Amen.
Kuja hapa ilikuwa ni mapambano.
Amen.
Unanielewa? Sasa kwa sababu umefanikiwa kuja.
Sasa ni zamu yako mtu wa Mungu, njoo usikie Mungu anasema nini juu ya maisha yako kupitia nabii wake Prophet Rabi Lekio.